Mlionitukana matusi, mlionitakia mabaya, mliosema sitafika mbali, mlioniombea dua mbaya, mliosema mimi mchawi, mlionifanyia visa,
Ya haleluya. Najua duniani ni wapitaji, na wakati mwingine unapopata nafasi ya kutenda wema ni vema utende. Huwezi ukajua ya kesho, sio lazima ujue kila kijacho kesho. Mimi nimeona ndio busara kutangaza kukusamehe, tangaza kusamehe yeyote ambaye ulinena mabaya ama ulikusudia mabaya ama ulitenda mabaya kwenye maisha yangu. Najua harakati zangu zimewaumiza wengi, lakini pengine wengine ziliwaumiza wakati ilikuwa ndio njia pekee ya kukusaidia hivyo. Maisha yangu kwa sehemu kubwa sijawahi kuwinda mimi nipate nini. Nimetabika na kusumbuka tangu niokoke kwa sababu ya kuokoka kwangu kulivyokuwa. Miaka 7 ya kwanza baada ya kuokoka, mwaka 2001 mpaka 2007, niliishi Tukuyu kwa mchungaji Mnala. Anaweza akawa shahidi kwamba miaka yote hiyo niliishi kwa kuhangaikia ama yeye aishi vizuri. Nilijitolea vingi sana. Najua atakuwepo hiyo siku, pengine ataeleza kama atakuwa anayakumbuka kwa thamani na kwa namna ambavyo nilifanya. Nimeokoka mwaka 2001, sina uwezo wowote. Sina uwezo wowote kifedha, lakini nitumia nguvu zangu kulima mashamba yake, kulima mashamba nyumbani na kulima vibarua ili kuwezesha shughuli kadha wa kadha kanisani. Wakati huo nilikuwa na suruali moja tu, nikauka nikuvae, lakini muda wote niliutumia kuhakikisha ninakuwa faraja kwa watu. Baada ya kupata mafanikio kidogo, nilijaribu kutumia mafanikio kidogo yale niliyokuwa nayo kugusa kidogo familia yake kwa vitu kadha wa kadha nilifanya kwa mchungaji. Niligusa nyumbani, nilijenga nyumba nyumbani, nilikomesha ulaji wa ugali wa miogo na ugali wa ndizi nyumbani, na kubadilisha historia kidogo hata ya mama, kwanza kumpa fedha ambayo hakuwahi kushika tangu kuzaliwa kwake. Kuna siku aliwahi kusema, mimi tangu kuzaliwa sijawahi kushika 50,000 ya kwangu kabisa. Iliniuma sana. Niangalia wakati ule mamangu alikuwa na miaka karibia 60 na hivi, 60 na kuelekea 70 hivi. Ililazimu kwa pesa kidogo niliyokuwa nayo nitafute walau 100,000 nimpe. Baadaye akaenda akatolea meno, akaweka meno mengine ya bandia. Nikajua anataka hela ambayo atashika yeye mwenyewe mkononi. Nikatafuta nyingine nikampa 100,000, akaenda akanunulia shamba. Akasema nyie hamna urithi kama sisi hatutakuwepo, kwa hiyo acha niweke hii. Nikajua hajanielewa. Nikachukua nyingine nikampa, ndipo pengine akaona sasa hana cha kufanyia. Akajiuliza kwa nini. Nikasema iliniumiza sana kusema hujawahi kushika 100,000. Ni hivyo nilivyokwenda. Watu waliokuwa pale kanisani kule Tukuyu Kasanga wanaweza akakumbuka, kama wanaweza kumbuka kwa thamani hiyo ya kwamba nilikuwa nauza vitambaa, nilikuwa nauza nguo. Asilimia kubwa ya wengi niliwagusa kwa fedha ama kwa vitambaa Kwa mavazi. Na ulikuwa si kwamba nilikuwa na vingi, ulikuwa ndo passion yangu. Nilikuwa nasikia hivyo, nitende hivyo kwamba nimerudishwa duniani ili niguse maisha ya watu. Kutoka hapo ni kweli hatukumaliza vizuri, kwa sababu mwisho mahubiri ya hiyo dini tuliyokuwepo wakati huo yakageuka swala la kutoa fedha kiasi fulani likawa la lazima. Mimi nikaona mbona kote huko nimetoa kwa hiari na tulifanya sana. Nilikataa baadhi ya michango ambayo ilikuwa lazima, usipotoa unafukuzwa, unatengwa na kuchukuliwa hatua kubwa. Mimi sikutoa kwa sababu siamini kutoa kwa lazima, naamini kutoa kwa hiari. Maisha yangu ninaamini naamini nilikuwa na kusudi la kukusaidia. Nakumbuka kuna wakati ambapo kuna dangu moja alikuwa anatabika, kafanya biashara fulani, kabidi katika milioni 7, sababu alikuwa ni kipenzi changu na alikuwa ametusaidia sana tukiwa wadogo. Katika milioni 7 ilibidi nimpe milioni 3 aanzie kazi, aanzie biashara. Ndio maana hata alipokuja kufanikiwa sana, yeye alikuwa anaita pesa zile ni za kwangu ama ni za kwetu wote, lakini baadhi hawakufahamu. Hata nilipojaribu, hata ningepata hata 1% au 10 au 5 ya zile fedha, wakaniita tapeli. Lakini ukweli ni kwamba hawakujua kwa nini yule mtu alikuwa anasema pesa zile ni za kwangu, licha mimi kuzisimamia hata zilipokuwa nyingi. Lakini kwa sababu penye pesa na kila mtu, hususan kama mtu aliyekuwa anaonekana ni mwenye hayupo, kila mtu anataka aonyeshe huruma na kwamba yeye ndo anaweza akazipigania. Baya kuliko ni kuniita mimi tapeli, ni kuniita mwizi. Baada ya 2007 nienda kwa mchungaji Ramsey. Kweli kule sikufanya mengi kuhusiana na fedha, lakini kwa faraja, kwa kuimba, kwa faraja kwa machache, kiwemo kuwa mhamasishaji wa task force ambayo ilikuwa inafanya ujenzi, kununua uwanja, kuwa mhamasishaji na msimamizi wa mchungaji kuweza kupanga nyumba karibu na kanisa na kukusanya fedha hizo. Na ukumbuke kila ninapofanya hivyo, na mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao lazima nifanye niwe mstari wa mbele, lakini pia na kuwa hamasa wakati wa kuimba na kufanya baadhi ya mambo kwenye mkutano, kwenye ibada ambayo yanaweza akafanya watu wahamasike kanisani. Nilitazamia kwa faraja. Ndio maana hata Mchungaji Ramsey wakati nataka kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya alikataa sana, alisema afadhali uende Gongo la Mboto, uende Tegeta, uende Mbagala. Yote hayo alikuwa analenga niwe karibu pale pale Dar es Salaam, lakini baadaye kwa kuwa hakuwa na ile spirit ya kuzuia mtu anachoona ni chema, akaruhusu nije Mbeya. Lakini nilipokuja Mbeya, kiasi kidogo nilichokipata, nilijaliwa kidogo kuwa mhubiri na kufanya kazi. Wakati mwingine nilikuwa nazalisha hata zaidi ya 500,000 kila wiki au kila mwezi, ambayo ilikuwa na uhalali tu kabisa. Nilikuwa nafanya ibada Jumapili, naenda Lusaka Jumapili hiyo hiyo jioni, asubuhi niko Lusaka na nachukua dola za Marekani. Tufanya biashara ya hatari sana. Unakuja unauza Tunduma, unaenda kuuza Dar es Salaam. Wakati mwingine ndani ya wiki kama imekuwa sasa nilikuwa biashara kama ya kikamari hivi. Wakati mwingine unapata milioni 1.5 safari moja, wakati mwingine milioni 3, wakati mwingine milioni 1, wakati mwingine 500,000, wakati mwingine nakukata kidogo. Lakini pesa yote ile wakati huo mimi nilikuwa na nguo moja au mbili. Mke wangu alikuwa ni nguo tu, ananunua nguo ambazo wametumia, sio mitumba ya nje, walizoshona humu humu wameacha. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Kapimba, ananunua vyombo, anaenda kubadilishana zile nguo, ndio nguo ambazo mke wangu alikuwa akivaa.
Pesa zote zilikuwa zinaenda wapi? Nilikuwa nikihubiri kwenye maredio, nilikuwa nikisaidia, ziko familia kadha ambazo wakati mwingine nawapa tu kazi tu uongo na ukweli tu ili kubwa ni walipe, lakini wakati mwingine hawafanyi kazi yoyote. Nilikuwa nazilisha familia kadha ili nihakikishe watu waishi vizuri. Hiyo najua mtu mwingine anasema umesema tu upande wa mema. Ni kweli, kwenye maeneo mengi nimekuwa mkali kwenye uzembe, kwenye uholela, kwenye mtu ambaye ameshindwa na yeye kutaka na maono yake na yeye afanyepo kazi na yeye na mawazo yake afanyepo kazi. Hivyo ndio vitu ambavyo wengi nimeshindwana nao. Siamini katika mtu aliyeshindwa na yeye nitumie maono yake, mawazo yake, huduma yake, karama yake. Mimi siamini katika huduma ambayo haijakusaidia wewe. Siamini katika karama ambayo haijakusaidia. Hata kama unakohubiri, ulikotoka ulikuwa mzee wa kanisa, ulikuwa askofu, ulikuwa mtu mkubwa. Siamini katika huduma, karama, mawazo ambavyo havijakusaidia wewe. Na hapo ndo nilipokwaza wengi. Nilipokwaza wengi nakuja mimi ni askofu, lazima ufuate ya kwangu. Uaskofu wako umebadilisha vipi maisha yako? Umebadilisha vipi familia yako? Umebadilisha vipi kanisa lako? Mimi nini? Mimi kule nilikuwa mzee wa kanisa kiprotokali, kwa utaratibu, mchungaji huna hekima, huna hekima, una mihemko, huna huduma ya uchungaji, una huduma ya uinjilisti. Hapo nimekwaza wengi sana, lakini kipimo ni niliyobaki nao, walio stahimili pengine mitazamo, namna ya uendeshaji ambayo ni kweli. Mimi sina baraza, sina baraza la kwamba hawa ndio tutakaa nao, no, kwa sababu niliona kipande kikubwa ukiweka vitu kwenye baraza kusema tuongeze ibada, sema hapana, tuongeze maombi, hapana, tuongeze hata hapa tujenge hivi, hapana. Nayejenga mimi, nayeongeza maombi ni mimi, nitakayeomba ni mimi, ila mwingine yupo tu kwenye hapana, hiki kitakwamisha watu. Hatusemi watu wote wajenge, wote wafanye, tunatoa ni wazo tu, tulio tayari tuanze. Hapana, nilifutilia mbali kinachoitwa baraza, nilifutilia mbali kinachoitwa sijui ushauri. Wewe unatoa tu ushauri ambao hauhusiki, haujakusaidia. Lazima umekusaidia wewe, lazima wewe uwe ndio utabeba mzigo. Kwa hiyo ilikwaza waliotoka na protokali za uzee wa kanisa walikotoka, mzee wa baraza, ukatibu. Mimi sina katibu, sina mzee wa kanisa, sina mweka hazina, kwa sababu utaweka hazina hela za nani? Kila mtu anafanya kanisani siku anayotaka kufanya, anayotaka kufanya. Hutaki sali bure, hakuna michango, hakuna sadaka ya lazima. Utaweka hazina hela za nani? Za nani? Hayo najua kwa protokali. Sasa mjajua hivyo vitu ndio vinavyosababisha vurugu na migogoro kwenye maeneo mengi mnayojua makanisa. Mimi sina kunyang'anya majengo ya watu. Kama mtu tumeshindwana, na mwacha aende zake, aende na vyote alivyokuwa navyo pale. Tumeshashindwana na wengi, nimewacha hivyo. Lakini utakuta nakuja mtu unanilazimisha, lazima tunyang'anye. Mtu akijiondoa, mbona sisi tuliwekeza nguvu, tuenda kuhubiri pale, lazima tunyang'anye. Mimi siamini kwenye migogoro. Kipimo ni hawa watu ambao tuko nao sasa. Mbona ni kama kwa ukoro ni wa Mbarikiwa, kwa kutokuwa na huduma ya uchungaji ya Mbarikiwa, ana huduma ya uinjilisti tu. Mbona ni kama huduma hiyo ndiyo iliyowafanya wakastawi, wakafika walipofika. Mimi ninachosema, lolote ulilonitendea, lolote uliloniwazia, lolote ulilonipangia, lolote ulilowahi kutekeleza, lolote ulilowahi kunikomoa, lolote ulilowahi kuniumiza, nimekusamehe. Na sikusamehe ili nikuvute uje kikosi kazi, uje uwe kuwa mshirika wangu. Ninakusamehe kwa ajili yako mwenyewe, ili tutakapoonana mahali popote, hususan uliyestawi, ambaye kitendo cha kutokuwa karibu na mimi unastawi sana, kitendo cha kutokuwa na uhusiano na mimi unastawi sana. Wewe nataka tu nikutamkie, nimekusamehe na Uje kwenye ibada tarehe 26 mwezi wa 6 2021. Tutaanza kongamano tarehe 19 ambalo watoto wote wa Kikosi Kazi, wote wa Kikosi Kazi kutoka mahali pote duniani, lakini hasa Tanzania na Kenya kidogo, lakini hasa Tanzania, tutakusanyika hapa Mbeya, kambi kuu ya Kikosi Kazi. Tuna utaratibu wa kufanya makongamano mara mbili au mara nne kwa mwezi, kwa mwaka, na kwa mwaka huu tumekusudia kufanya mawili au matatu. Basi hili ndo la kwanza kwa mwaka huu. Tunakusanyikaga pamoja kuumega mkate kwa pamoja wa kiroho na kimwili, kufurahi, kupongezana, kupeana taarifa za maendeleo kwa kusikia mtu anaongea, lakini pia kwa kuona kutoka kongamano lililopita mpaka hili la sasa, hali ikoje, maendeleo yakoje, raha ikoje, hatua zikoje. Kwa hiyo tarehe 26 sasa, Jumamosi yake ndio ambayo yeyote ambaye uliwahi kunena lolote, uliwahi kutenda lolote, hukujua ulilokuwa umetenda. Duniani ni wapitaji. Najua wengi mliropoka, mlioyaropoka ili mfurahishe marafiki zenu, ili mfurahishe ndugu zenu. Mliogopa kuwa kinyume cha ndugu rafiki kwa sababu tu ya aliye na haki ni yuko peke yake. Hawa ni wengi, hawa ndio tutasaidiana. Lakini huenda mimi ndimi ambaye niko salama, huenda mlio salama zaidi. Mimi nawatakia mafanikio, ningetamani tu basi mrudishe uhusiano, tukikutana njiani tutakiane mema, tuzungumze mema. Najua kwa baadhi yenu si kwamba mkija tukasema haya sasa yameisha basi tayari tunaanza kutembeleana, kuingiliana. Hapana, tutaanza kwa utaratibu, kwa umakini, kwa sababu wengi utakuja haujagundua kosa popote, kiasi kwamba tukiingiliana hovyo hovyo, kwa vyote vile tutaenda kwenye kuumizana tena. Ndio maana kuna kitabu hiki cha kutubu. Kutubu kwa mtu au kwa Mungu kunakosababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu, ama kufanikiwa mafanikio ya hali ya juu sana. Kutubu kwa mtu au kwa Mungu. Hapa nimesema kutubu kunakoweza kukufanya uwe na uhusiano mzuri na Mungu au watu uliowakosea kuliko mlivyokuwa kabla ya kukosana. Kupitia kitabu hiki utafahamu kusamehe kunakoondoa kinyongo au aina yoyote ya uchungu kwa mtu aliyekukosea. Kutubu ni zaidi ya kumwinamia mtu, kugaragara chini, kulia machozi, kujipendekeza kwa vizawadi zawadi au neno nisamehe. Kutubu ni zaidi ya kumwinamia mtu. Ndio maana unaona picha hapa, kama unaiona vizuri kwenye kamera hapa, picha hapa inaonyesha kuna mtu kainama. Ndio maana nasema kutubu ni zaidi ya kumwinamia mtu, kugaragara chini, kulia machozi, kujipendekeza kwa vizawadi zawadi au neno nisamehe. Pia utafahamu kutubu vibaya ambako ndiko wanakotubiana Wanyakyusa, wanasiasa, umoja wa makanisa ya Kipentekosti na kadhalika, kunavyozidisha tatizo, uhasama au kuharibu mambo zaidi. Kutubu vibaya wanakotubiana Wanyakyusa, wanasiasa, umoja wa makanisa ya Kipentekosti kunavyozidisha tatizo, uhasama na kuharibu mambo zaidi. Kitabu hiki ni mpatanishi wa kweli. Kitabu hiki ni mpatanishi wa kweli. Watakaopatana kwa kuongozwa na kitabu hiki wanaweza wasikosane tena mpaka kufa. Hizo ni taratibu ambazo sio sasa, mbona ametusamehe lakini mbona hayuko karibu sana? Siwezi kuwa karibu unavyotaka, naweza kuwa karibu kwa namna ambayo hautaniumiza tena kirahisi. Ndio maana watakaotaka sema hapana, sisi tunarudi kikosi kazi, wewe ndo baba, nitataka warudi wajue sasa watawafuata wengine wanavyonifuata. Hawatakuja tena na yale matakwa yao, hawatakuja tena na yale mapenzi yao na vile ambavyo wao wanasema lazima kanisa liendeshwe hivi, lazima mchungaji aongee hivi. Kwa mfano sasa hivi sisi tumezoea kosa lolote analofanya yoyote. Sasa hivi yani mfumo wa kikosi kazi ni linasemwa, acha ile ya zamani ambayo kulikuwa na watu ambao wanachukia chukia, kwani mchungaji amenisema peupe. Sasa hivi yani ndio furaha sehemu kubwa ya waliopo Akifanya lolote anachojua kwamba hili litasemwa hadharani na wengine wanajifunza, hili litasemwa. Kwa hiyo sasa ni kicheko, ni mwendo wa kicheko. Akikosea huyu nasema haya ndio. Sio kila mtu amepewa ruhusa ya kusema, na hatusemi kwa kusudi la kushambulia, tunasema kwa kusudi la kuponya. Lakini kuona mtu kachukia kusemwa ama kupangwa ama kukosolewa ama kulaumiwa hadharani, hiyo tulishasahau. Sasa hatutamani aje mwingine kisa anasema ametubu, yeye aje aturudishe nyuma. Hapana, ni afadhali tuwe wachache hivi hivi, nyewe wengine tukutane mabarabarani, tusalimiane, tukutane mabarabarani, tutakiane mema na vitu kadha wa kadha, lakini tusije tena kwamba tumetubu tuje kuumizana. Kija ulishakuwa mchungaji kwa vyote vile, tukishajua kabisa hauna hii fikra na hali na maendeleo tulionayo, naweza kukwambia achana nao, anza moja ili ujifunze kwa wanao nifuata. Otherwise ni msamaha ambao sio lazima tuwe pamoja kama kikosi kazi cha Injili. Ni msamaha ambao turudishe tu, tuone, tujue utu una thamani kuliko dini zetu na mitazamo yetu, na kwamba itanifaidia nini mimi, itanifaidia mimi nini? Mimi ni kuchukie, ni kuweke mbali. Wakati wengine sisi ni wapitaji tu duniani. Ni afadhali ni kutengenezee mazingira ambayo hautaona mimi ndiye ninayekuhamisha kwa namna yoyote wewe kutokustawi. Nikutengenezee mazingira hayo, nikuache wewe na Mungu, muhukumu wa haki ndiye atakaye hukumu kwa habari ya mimi na wewe, hasa kama bado utaendelea kushikilia msimamo wako kwamba mimi sina huduma ya uchungaji, sina hekima, nina mihemko, sijasoma, ninajifanya ni mchawi, ni frimasoni, lolote lile ya nini? Endelea kunifahamu hivyo, lakini mimi nakutakia mafanikio mema, ustawi mwema, na hata utakaponiona ningetamani unione kwa sura hiyo. Kwa vyovyote vile nitarudi tena siku nyingine kwa namna nyingine kuelezea upana wa ninaowasamehe na ninavyotaka nayo watakia. Unayesikia amani, hakutakuwa na kuhojiwa unataka kuwa hapa au utake. Ni wewe utakaye yaongea, ama kwa barua ya kabla ya siku hiyo, ama siku hiyo kama patakuwa na nafasi ya kuongea. Kwa hiyo usifikiri kwamba kutakuwa na namna yote ya kushambuliwa zaidi ya maneno haya ninayoongea. Haya kwa hiyo naweza nikayarudia tena na tena hata uwepo haya niliyoyaongea kwenye klipu hii. Kwa hiyo zaidi ya yote hakutakuwa na kule sasa kuna watu ambao unajua, sasa mimi nitaendaje pale wakati tuliharibu, tulijiona wajanja, tukaondoka. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Ulijiona mjanja, lakini si ulipofika mbele ukaona sio mjanja. Jishushe, njoo. Hata wengine wakisema ala, umekuja na wewe, sema nimekuja na mimi, aidha nimekuja kuleta tu kuongeza tu uhusiano, naendelea kule niliko mimi nastawi, naendelea vizuri, ama nimekuja nyumbani na sasa nitafuata na kusimama nyuma ya kila ambacho tutaelekezwa na kupangwa. Na kutakia neema nyingi na Mungu awe pamoja nawe. Kumbuka sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji. Yote uliotamani angenikuta yanaweza yakakukuta nawe, hayajanikuta. Nasikia vizuri kwamba mpaka nimekusamehe. Wakati mwingine nasema hata lingenikuta lolote, sasa moyoni sina hatia. Amen.
Tukana matusi, mulionitakia mabaya, muliosema sitafika mbali, mulioniombea dua mbaya, muliosema mimi mchawi, mulionifanyia visa, mulionichonganisha na serikali, mukitaka wazuie kuabudu kwangu, muliosema natukana matusi, muliosema sina hekima, mulionitukana kuhusiana na mavazi, mukasema ni ya Freemasoni. Nimewasamehe wote, ingawa muliniumiza sana, ingawa ni kwa maumivu makali. Hebu jiulize, ningefuata yote muliokuwa mukitaka, leo hii ningekuwaje? Kwa vyovyote vile ningekuwa chotala, kama mulivyowafanya wahubiri wengi kuwa machotala. Hey, wanadamu, ila mnaongea, hey, mnaumiza mioyo. Muhimili michomo yenu inahitaji uwe umejifia, ila inauma kwa kuwa mulionitukana sana ni wale niliyowapa mitaji. Baadhi yenu mulijenga nyumba kwa sababu yangu, baadhi yenu niliwatolea mali. Kweli tenda wema nenda zako, shukrani ya punda ni mateke. Hey! Niye ndiyo mulionitukana sana, kwamba ni mchawi, kwamba ni Freemason, eti ni mwinjilisti, hana huduma ya kichungaji, huyu ana mihemuko, tatizo hajasoma. Sasa mtu mwenye ekei zote hizo yaliyetengeneza watu wanaooga kila siku, wanaovaa nguo zisizopauka, wasio na madeni deni kila kona. Kweli ni wachache, lakini ni bora, kwa kuwa kikosi kazi hatuamini katika wingi, bali katika ubora. Lakini nimejua hamukujua mulilokuwa mukitenda, hamukujua munazuia mpango wa Mungu ndani ya maisha yangu. Sasa nisiye na hekima ndiye ninaishi na watoto ni kama tuko mbinguni. Sasa niliye na matusi ndiye niliyetengeneza washirika waliositawi na wanaopendeza na wanaopendana zaidi ya watoto wa familia za kimwili. Ndio maana ninasema, ingawa maneno yenu ni kama mkuki wa moto, ingawa ni kama mmenitwika gunia la misumari, nimewasamehe ingawa ni kwa machungu. Mungu mwenyewe Atalipa. Ninawasamehe wote mulionitukana hadharani, muliosababisha akaunti yangu ifungwe, nimewasamehe wote. Najua ninawakwaza, ninavyoongea makosa yenu waziwazi. Najua mnaowapenda ni wale wanaowaongelea kwa siri, mnaowapenda ni wale wanaongea ubaya wenu kwa mafumbo, wanaongea kwa unafiki, ndio mnasema wana hekima. O, mnataka wote tufanane, wote tuishi kwa mkumbo, hata tukiona mambo yanaharibika, asiwepo wa kuongea. Hata kama kuna mtu anaumizwa, wote tunyamaze, eti tuendelee kumwombea wakati ndo anamalizika. Hey, wanadamu, najua hata baadhi yenu nikija kuondoka mtafurahi, lakini na mimi natamani je niwapishe, kwa sababu hayo mnayosema mnayaombea, mimi najua nisingeliyapigania hivyo, hali isingekuwa hivi. Najua Mungu wenu nyie atawapigania, nyie ni kuendea tu na uovu, na huku mnasema mnaomba, Mungu yeye atawapigania. Na hii mikinga yenu mnayoita maendeleo au teknolojia, ndo duniani patakuwa kama kuzimu, na baadaye muje muvunwe kama nzige wa jangwani. Pamoja na kuwasamehe, nitumie nafasi kuwaonya, ili isije ikatokea kuumiza wengine kama mulivyoniumiza mimi. Oh. Wengi munapoumiza ni mikumbo tu, munaogopa kuwa kinyume na marafiki zenu, mnaogopa kuwa kinyume na familia zenu, munaogopa kuwa kinyume na dini zenu, munaogopa kuwa kinyume na koo zenu, lakini ndani ya mioyo yenu kuna ukweli huwa unawasuta. Mnajua kabisa haya siyo haki, lakini mufanyeje? Ukoo utawatenga, lakini mufanyeje? Familia zitawatenga. Na kwa sababu hiyo munajivika roho mbaya na kuanza kuropoka lolote muonalo vema. Huo mimi nimewasamehe, lakini mwingine hata wasamehe kirahisi. Mtaishia kushikiana mapanga, mtaishia kuendeana kwa waganga. Wanadamu geuka. Mimi, oh mimi, ingawa mulinidhihaki sana, ingawa wengine muliniita tapeli, wengine muliniita mwizi, ili hali mimi ndimi nimetapeliwa. Nimewasamehe kwa matusi yote, kwa dhihaka zote, kwa kebei zote, kwa yote mulionitendea, kwa yote mulioniumiza. Mungu atalipa, Mungu ndiye atalipa. Mmeniita mchawi, mmeharibu uhusiano na familia yangu, mmeniweka kwenye hatari wakati wote. Oh, nimewasamehe. Oh, Nimewasamehe wote,
Aishi duniani mpweke, hata familia ikasema ni mchawi.
nimewasamehe wote, nimewasamehe wote,
Viongozi wa dini wako kinyume changu kwa sababu ya maneno ya ulimwengu.
nimewasamehe wote, nimewasamehe wote.
Siku na mchana naota hatari,